Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Yetu. Kanda maalum ya polisi Dar es Salaam imegawanyika katika mikoa mitatu ya kipolisi ambayo tuna Temeke, Kinondoni na Ilala. Lakini katika maeneo hayo tunazo wilaya 13 za kipolisi. Tulikuwa na 11, lakini kutokana na kukua kwa mji pembezoni kuelekea Chanika, lakini upande mwingine kuelekea upande wa Bagamoyo, tulifanya andiko tukapitisha kwa viongozi wetu wa serikali, tukapata ridhaa na kibali cha kuongeza wilaya hizo mbili, Chanika na Mabwepande. Kwa hiyo sasa hivi tuna wakuu wa polisi 13 ndani ya kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Nipende kusema tu kwa kifupi, Jeshi la Polisi Tanzania limepata kibali kwenye sheria iliyotunga jeshi hilo kuwepo ambayo ni sura ya 322, ambapo katika kifungu cha 5 kinaainisha majukumu ambayo yanapaswa kufanywa na Jeshi la Polisi Tanzania, ambapo pamoja na mambo mengine ni swala la kutimiza dhima na madhumuni yake ambayo ni kulinda maisha ya watu na mali zao. Na katika hili niungane na wote walioongea, nikianza na hotuba mama iliyotolewa na Mheshimiwa Abubakar Kunenge, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Alikava maudhui ya kikao hiki. Lakini kwetu Jeshi la Polisi tunaendelea kuyafanya yote hayo tukiendelea kushirikisha umma katika taasisi ambazo zilitangulia kushuka chini kutambua uwepo wa watendaji hawa wa mitaa, lakini wa kata, bila kuwasahau viongozi wa serikali za mitaa, ilikuwa ni Jeshi la Polisi, ambapo tangu tulipoanza maboresho ya jeshi hili mwaka 2006 tulianza kwa kuanzisha makundi ya askari wasio rasmi ili kujaza upungufu ambao upo hadi leo. Na kupitia hilo ilianzishwa programu ya ushirikishwaji wa umma katika masuala ya ulinzi na usalama. Na katika hilo, ili tushuke kuwakaribia wananchi, zilianzishwa programu za polisi kata na mkaguzi wa tarafa. Na ninaposimama kuongea hapa ni kwamba katika kila kata kuna polisi kata ambaye yeye kimsingi ni katibu wa kamati ya usalama ya kata, mwenyekiti wake akiwa ni mtendaji wa kata na watendaji wako hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuthibitishie kwamba katika kila kata tumehakikisha kuna polisi kata, na yote hiyo ni kujaribu kupunguza umbali wa kupata huduma za kipolisi. Kwa hiyo kuanzia kwenye ofisi ya kata huduma hiyo ipo, linaloshindikana ndio linapanda juu. Lakini hatufanyi hivyo kwa kujifurahisha tu, ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani zake za miaka ya nyuma, lakini hata sasa ambapo Jeshi la Polisi litakiwa kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, lakini tunashirikisha wananchi katika kutimiza majukumu yetu. Hawakuishia hapo, chama kilituelekeza katika ilani ya 2015-20, lakini hii ambayo sasa tunayo tunaitekeleza, kwamba katika kila ngazi ya kata ni lazima Jeshi la Polisi lijitahidi ujenzi wa kituo kwa ajili ya kusogeza huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tuko huko tunaendelea kutekeleza hayo ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kuwapongeza sana watendaji wa mitaa na kata, lakini bila kuwasahau waheshimiwa wenyeviti wa serikali za mitaa. Wamekuwa na sisi sana, wamekuwa wanatualika kwenye programu mbalimbali, tunashuka kwenda kuongea nao, kujenga uwezo. Lakini hawa wamekuwa ni ambassadors wazuri, wamekuwa ni mabalozi wetu wazuri, wanasimamia kwenye mitaa yao na kwenye kata kuhakikisha kwamba vijana wanaoshiriki kwenye programu za ulinzi na usalama kwenye mitaa na kata basi ni wale ambao wamepitia katika mfumo wa uanzishaji wa vikundi, ambapo wenye vikundi hivyo ni wenye viti wa serikali za mitaa. Tulikuwa na changamoto huko nyuma ambapo kulikuwa watu ambao wao ni kupingana tu na chama tawala. Walikuwa wanauza kauli mbiu zao kwamba swala la ulinzi na usalama ni la chama tawala, lakini la jeshi la polisi. Kwa sasa hatuna vikwazo hivyo. Uchaguzi wa mwaka jana umejibu hilo. Hatuna mamluki katikati, sasa hivi tunachapa kazi kwenda mbele. Na niseme sisi tuna kauli mbiu ambayo inakwenda sambamba na hii iliyopo hapa kwenye ubao wetu hapa, ambapo tunasema ulinzi, na ninaomba wote turudie hilo. Ulinzi na usalama unaanza na mimi, wewe na sisi sote. Naomba turudie, ulinzi na usalama huanza. Katika hilo niendelee kuwaomba wenzangu, wametoa mada zao hapa na wote waliosimama hapa wanaomba taarifa kutoka kwenu, lakini kutoka kwa watu mnaowaongoza. Kila mmoja akisimama ahamasishe kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa kufumbia vitendo vya kihalifu, lakini vitendo vya hujuma, lakini vitendo vya kudhoofisha maendeleo ambayo yanapatikana kutokana na serikali ya awamu ya tano kuweka mazingira rafiki na salama ya kuwaletea Watanzania maendeleo. Kila mmoja awe ni mtoa taarifa. TAKUKURU wameongea, lakini uhamiaji wameongea. Idara hizi mbili zote zilikuwa kwenye mamlaka ya polisi huko nyuma, zikaja kutenganishwa kutokana na sababu zilizofanya serikali ione kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Niendelee kuwaomba, sisi polisi tuko wengi ukilinganisha na uhamiaji. Uhamiaji ameomba mtoe taarifa kwa polisi, kwa afisa uhamiaji kwenye kata. Niwaombeni taarifa zitolewe kwenye institution yoyote ya serikali ili tusije tukachelewa. Utamtafuta huyo wa uhamiaji pengine asipatikane, toa hata kwa polisi kata, piga kwa MAMBOSASA, mimi nitaliaison naye afisa uhamiaji. Tunafanya kazi moja, tunalinda ulinzi na usalama wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hakuna sababu ya kutengana. Tuunganishe nguvu zetu za pamoja, tuunganishe nguvu zetu za pamoja ili tuhakikishe kila jambo linakwenda sawa. Kabla sijamalizia, nipende kumshukuru sana mwenyekiti wa kikao hiki ambaye amepata dharura katoka, ambaye ni Mheshimiwa Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wetu, kwa namna ambavyo anaendelea kuiongoza Dar es Salaam. Tunakwenda vizuri. Anashiriki kwenye taasisi zote za usalama. Likiwa la uhamiaji anatuvuta wote, tunalishughulikia. Likiwa ni la TAKUKURU tunashughulika kwa pamoja. Likiwa ni la jeshi la polisi tunashughulika kwa pamoja. Lakini pia nitambue mchango mzuri sana ambao unafanywa na wenye viti wa kamati za usalama ngazi ya wilaya ambao wako hapa. Hebu tuwapongeze. Wameendelea kuwa walezi wa kamati zile, wakiwepo ma OCD ambao wanashiriki kwenye maeneo hayo na wengine makamanda wa maeneo haya maalum kwa maana ya Temeke, Kinondoni na Ilala. Wanatupa ushirikiano mzuri sana, na niseme endeleeni kufanya hivyo, kwa sababu Dar es Salaam ikianguka kwenye idara yoyote tutanyoshewa kidole wote, lakini tukifanya vizuri katika maeneo yote tutapongezwa kwamba Dar es Salaam inafanya vizuri. Nimalizie kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, mimi najisikia mnyonge sana inapotokea eti mimi niambiwe kwamba nikajifunze kwa kamanda wa polisi Simiyu au Rukwa. Najisikia vibaya. Hii ni kanda maalum.
Ina population density maalum, ina watendaji wengi maalum kuliko mkoa wowote, ina mitaji maalum ya wawekezaji. Sasa mimi kulinganishwa na mkoa mwingine ni kutotendewa haki. Natamani kulinganishwa na labda Johannesburg, nilinganishwe na Nairobi, nilinganishwe na Kampala. Ndio uzito wa jiji hili ambalo ukilinganisha pia kwa usalama na majiji yote hayo, kutokana na utafiti ambao umefanyika, Dar es Salaam tunaendelea kuongoza. Lakini nikimalizia dhima hii, swala la ulinzi na usalama ni kila kitu. Ni platform ambayo inatakiwa ukanyage ili ufanye jambo lingine. Utafanya shughuli za afya vizuri kama kuna usalama. Viongozi wetu wa kiroho tutakuja kuabudu salama kama kuna swala la usalama. Lakini wananchi hata machinga watakwenda kufanya shughuli zao za kujitafutia mkate salama kama swala la ulinzi na usalama liko vizuri. Kwa hiyo mambo mengine unaweza kuyapuuza, lakini swala la ulinzi na usalama ni la lazima ili tupate maendeleo ya mkoa wetu, na si mkoa wetu tu, lakini tupate maendeleo ya nchi yetu. Baada ya kuyasema haya,
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.